Na kwe osali no eloko te.
Kodi ya 255. Mamto.
Yeah, ayo Ink.
The true unique name, unique sound. Walipotua ndo tunaluka Thobias and Girls Navigator Inc. Somebody wonder me in and out. I stress them because I'm working a blessing. E bana, inakuwa poa zaidi. Bana, inakuwa vipi kodi ya 255 na sehemu zingine ambapo vibe kama hili hapo unalisikiliza alafu linakutosha pia, au sio? Bana, tunasemaga shega tu kipindi fulani hivi cha zamani ilikuwa ndo kauli mbiu yetu, au sio bana? Naomba kusogezea ngoma ambazo zimetoka siku jana ambazo mpaka sasa hivi ziko kwenye trend na zingine zinafanya poa zaidi, au sio bana? Katika kodi ya 255 Tanzania au TZ, nazungumzia Bongo Flava, au sio bana? Ngoma ambazo zimetoka jana na ambazo ziko kwenye trend ni ngoma ya Nandy pamoja na Harmonize. Ngoma inakwenda kwa jina la Acha Lizame. Design kama ngoma ikiwa na masaa machache zaidi imeshatazamwa sana. I don't know kwa sababu humo ndani kashirikishwa Tembo na show zingine kama zile pale. Bana, ngoma ni kali of course, chukua time yako kusikiliza itakuwa poa zaidi, au sio bana? Ukiachana ngoma ambayo Harmonize kafanya pamoja na Nandy, ngoma ambayo nyingine iko kwenye trend na inafanya poa zaidi ni ya Mr-Blue, au sio bana? Ngoma inakwenda kwa jina la Mautondo, ikiwa imefanywa na Blaga, ngoma ikiwa imedirectiwa na director Black X, au sio bana? Chukua time yako kutazama ngoma hizi hapo, mwisho wa siku muziki wa bongo tupushi, alafu zile hela ambazo umezitumia wasanii wetu ziweze kubaki bana, au sio bana? Sasa hivi tunajua masuala ya show tupige na issue zingine kama zile pale. Kwa sasa hivi issue kubwa zaidi ni kwa support katika issue ya kutazama video zao kwa wingi zaidi, au sio? Tukiachana story hapo kutoka kodi ya 255, naomba turuke moja kwa moja mpaka pande ya state, au sio bana? Nakutana na mnyama au Takeshi mwenyewe, yani msanii wa Marekani ambaye shiwe vibonzo kila siku, au sio bana? Ameachia ngoma yake yeye pamoja na Nicki Minaj, ngoma inakwenda kwa jina la Trolls, ambayo kidogo siku za nyuma ashaingia kwenye ugomvi na mtu mzima Justin Bieber baada ya kusema kwamba Takeshi ngoma zake anapokuwa anazipost design kama Justin Bieber huwa anafanya madude fulani hivi ya kugawanya na kutoa. Mwisho wa siku Takeshi ngoma zake zinashindwa kushika namba moja katika chart kubwa kabisa Marekani, Billboard, au sio bana? Ngoma ya Takeshi pamoja na Nicki Minaj inakwenda kwa jina la Troy katika chart kubwa kabisa Marekani ya Billboard inashika namba 49 ikiwa imeachiwa siku ya jana na ikiwa ina viewers milioni 50 mpaka this time, au sio bana? Tuendelee kuicheki, tuendelee kuangalia upepo wake kama itaenda vile ambavyo Takeshi anasemaga kwamba huwa wanamfunika na kumfunua ama nini. Lakini katika kodi ya 255 ngoma kama iko namba 6 on trend kibongo bongo hapa design, pia hata bongo watu wameitazama kinoma noma, sio bana? Chukua time yako kutazama video zote, lakini cha msingi usahau kwa support wanetu wa nguvu. Nazungumzia wasanii kutoka kodi ya 255 hapa nyumbani, au sio bana? Chukua time yako kuangalia, itakuwa poa zaidi kizazi sana. Kama naomba nikujuze kitu kimoja cha msingi, wewe tazama video hizo hapo, afu kisha achia comment yako hapo chini kwamba hii kuachia bamba tu bamba au msanii mmoja akiachia ngoma na wewe unaachia kwako, design kama hawapunguzani kwa namna fulani hivi kwamba kila mmoja anachukua upepo mwingine bana. Hebu andika comment yako hapo, inakuwa poa zaidi, au sio bana? Yes, call me Mr. Burudani Thobi, walipotua ndo tunaluka bana. Endelea kwa pamoja nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment video zetu. Inakuwa kizazi sana kama utapita kule Instagram pamoja na Facebook pote ukiandika Matiya TZ. Endelea kubaki na sisi tukusogezee stories zote ambazo lazima zikuhusu na lazima uzihitaji pia.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.